Tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru mkuu wa mkoa, tunamshukuru yani kwa yote waliotusaidia. Kwa kweli wengi tulikuwa na shida bila kujua, wagonjwa tulikuwa wengi, tumekaa hapa mpaka saa 2, saa 3, wametuvumilia na wana upendo, wametusaidia sana. Kwa kweli tunashukuru kwa niaba ya wagonjwa wote, tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Sasa nimepewa taarifa zaidi ya watu 1200 wamepata huduma ya upimaji na zoezi hili linaendelea. Ndugu zangu, tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi huu na uwezeshaji huu alioufanya. Kujali afya za wananchi wako ni jambo la muhimu sana, na hasa kwa vipimo vya magonjwa kama haya ya moyo yana gharama kubwa, na wananchi wengi wanaweza wakakosa uwezo wa kumudu gharama hizo, lakini tumeletewa hapa waje watufanyie vipimo. Wote tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kikubwa ni kwamba sasa kwa makubaliano haya ya serikali na kanisa na kupitia taasisi hii ni kwamba sisi mkoa wa Arusha ndo unakuwa kitovu cha kanda yote ya kaskazini. Watu wote wa mikoa yote watapatia huduma katika kituo hiki hapa. Taifa letu mwakani, haya yaliyofanyika huko Morocco, mashindano ya AFCON yatafanyika Arusha. Maana yake nchi nyingi zitakuja kukaa Arusha. Kwa hiyo kuja kwa taasisi hii kunawahakikishia watu wote watakaokuja kupata huduma hii, badala ya kuwakimbiza Dar es Salaam wapeleke labda Nairobi, watapatia wakiwa hapa Arusha. Kwa hiyo niwashukuru, haya ni maandalizi mazuri. Lakini mkoa wetu unapokea watalii, kwa hiyo na wenyewe wakiwa hapa wana uhakika wa kupata huduma hiyo badala ya kwenda Dar es Salaam au maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Rais Dr. Samia Suluhu ana mapenzi makubwa na wananchi wa mkoa wa Arusha. Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunaweza tukalisema kwa kutuletea huduma hii kubwa. Lakini tukiwa tunaendelea na kupata vipimo hapa, ni washawishi mkubaliane na mpango wa serikali ambayo Dr. Samia ameahidi bima ya afya kwa Watanzania wote, kwamba ni bora ukawa na bima yako ya afya kwa sababu huijui siku utakapougua, ili uweze kupata matibabu kwa uhakika zaidi. Kuna wengine nimeambiwa karibia 66 mmewarifaa kwenda Dar es Salaam. Wale kabisa ambao tutagundua hana uwezo, tuwasiliane na ofisi yangu ili na mimi nione namna ambapo serikali tuweze kuomba wale wasio na uwezo tuweze kuwasaidia wakapata matibabu hapa.